Jina lako unaitwa nani na wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa jina naitwa Said Mohamed, ni bodaboda na paki stendi mpya ya magari. Mimi mshabiki wa klabu ya Yanga.
Ya sawa, wewe ni mdau mkubwa sana wa soka. Hii leo msimu 2025 2026 umetamatika. Ni kitu gani ambacho umekiona zaidi kimekuwa cha kiushindani sana kwa msimu huu?
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka ligi kule imefika tamati, ligi imeisha na bingwa amepatikana. Kiukweli mpaka ligi, yani ligi tangu msimu wa ligi umeanza, ligi ilikuwa ni ngumu, na kadri ya jinsi miaka inavyozidi kwenda, msimu inazidi kwenda, inazidi kusogea, ligi inakuwa ngumu zaidi. Ukiangalia mwaka jana, msimu uliopita, msimu wa majuzi, tofauti ipo na mwaka huu pia tofauti ipo. Kwa sababu gani? Mpaka mshindi wa kuonekana kwamba mshindi wa ligi kuu au ubingwa anapatikana kwenye, yani anaamliwa kwenye mechi ya mwisho. Umeona? Kwa kama ukifanya vibaya mwanzo anakuwa bingwa. Ukifanya vizuri tayari ushakuwa bingwa. Kwa hiyo tofauti ni mkubwa, mechi kiukweli, yani timu, yani nini, ligi kwa kweli imekuwa ni ngumu kwa msimu huu. Kwa hiyo napongeza usimamizi wa ligi TFF pamoja na bodi ya ligi, wamesimamia nani ligi vizuri, viongozi bora. Kwa hiyo nawaomba wazidi kuboresha. Ukiangalia kwa sababu sasa hivi tuko nafasi ligi na nafasi ya ngapi? Ya sita. Kwa hiyo wazidi kuboresha ili ligi iwe bora zaidi, hatimaye tu hata nafasi ya kwanza ya pili huko itakuwa ni vizuri zaidi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje lakini?
Mambo yanaenda mdogo mdogo jamaa.
Unaitwa nani na shabiki wa chama gani hapa Tanzania?
Mimi naitwa Chudi Bwai na shabikia timu ya Simba.
Ya, tuambie shabiki wa Simba, msimu kwanza ilikuwaje, ama msimu wa namna gani kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Simba?
Sisi upande wa Simba bwana, tunashukuru sana mpaka kwa hatua hii ambayo tumefikia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale ambapo tumefikia, kwa sababu tumejitahidi sana, lakini kadri ya uwezo wetu, lakini tunazidi kuona matokeo ni mazuri, lakini ilikuwa bahati sio kwetu. Tumeona tu ubingwa tuwaachie tu Yanga. Hiyo tumelizia kabisa, na hatuna shida kwa sababu wameonyesha jitihada, wamecheza kwa viwango vya juu. Kwa hiyo haina jinsi, inabidi tu sisi tukubali matokeo tuweze kuwaachia.
Ya, ni msimu wa tano mfululizo Simba hajatwaa taji kwa maana la ligi kuu, akitwaa mpinzani wake. Hilo nyinyi kama mashabiki wa Simba mnalifikiriaje kwa maana kwa msimu ujao mnajipanga kuingiaje?
Sasa kwa mimi nadhani kwa msimu ujao na nadhani timu yetu itajipanga vizuri, itafanya mazoezi, lakini mimi nachowaomba tu mashabiki kwamba yani tusiweze kukata tamaa kwa haraka sana. Tuendelee tu kuipa tu moyo timu yetu, yani ipo tu siku tutakuja kuchukua ubingwa na furaha itarudi tu kama vile mwanzo ilivyokuwa.
Nikushukuru sana. Ni aje?
Oa, kama kawa.
Safi, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Haruna Hamisi aka Vikomagu. Yes, of course I'm coming now. Engineer, very good, very good sana my friend.
Ya, wewe ni shabiki wa chama gani hapa Tanzania?
Baba, unashabikia nini sasa? Mimi ni mwana Yanga Afrika. Mimi ni Yanga. Sina timu tena nyingine, klabu yoyote hapa Tanzania ni Yanga.
Ya, mashabiki wa Yanga, ni msimu wenu wa tano mfululizo. Kwanza hongereni kwa maana ya kushinda ubingwa wa Tanzania.
Asante sana.
Lakini kwa msimu huu ilionekana kuwa ngumu kiasi gani mpaka mchezo wa mwisho ndo mnatawazwa kuwa mabingwa?
I say, nasema kikubwa ni kumshukuru Mungu kwanza mpaka dakika hii hapa tumepofikia. Hayo yaliyopita tuyaache. Kikubwa sisi na mradi tumeinua kombe, tumeinua kwapa. Sisi kama tumelala njaa ni Yanga yetu, kama tumepoteza mechi baadhi ni Yanga yetu. Sisi tunachokiangalia ni msimu tena mwingine ujao. Tunataka tena tubebe tena makombe mengine na mengine na mengine kama Arsenal alivyobeba msimu huu. Amebeba miaka mingi, miaka mingi hajabeba. Na wengine Simba, na ndio tunataka tufanye hivyo hivyo. Simba watikiwa miaka 10 wasibebe kombe lolote, labda hayo madogo madogo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Rashidi Juma Ntinda.
Ya Rashidi, tuambie wewe ni shabiki, bila shaka jezi inajionyesha.
Jezi tunajionyesha brother, na furaha pia inajionyesha.
Ya, kwa msimu huu kuna namna ambavyo mpinzani wenu, kwa maana ya Simba, mpinzani wenu wa karibu, mmeenda hadi mechi ya mwisho, ni msimu wa pili mfululizo. Nyie kama mashabiki wa Yanga, huu ubingwa mmeupokeaje na kwa mara ya tano mfululizo mnakuwa mabingwa?
Naam. Kwanza tumepokea vizuri. Alafu hili tulitegemea kama mashabiki wa Yanga, tulitegemea hili kwa sababu timu yetu tunaiamini. Timu ni timu bora. Wewe kama unasema na timu bora, ilete uwanjani.
Sisi tuna timu bora, tulijua ubingwa tutachukua tu.
Kwa wachezaji wa Yanga kwa msimu mzima, mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwa kiwango chake?
Kwa msimu mzima huu hapa, mwaka huu hapa. Sasa utazungumza nani? Mzee Mabrichi. Pacome Zouzoua. Kwanza Mungu namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona mguu wake. Imeniuma sana, fulani nao lakini kidogo yani Pacome ile imeniumiza kidogo. Namwombea sana. Namkubali sana Pacome.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki na wa Simba napenda kuambia kitu kimoja. Kubeba ubingwa. Engineer awe amekufa ndo atachukua ubingwa. Lakini kama engineer yupo, GSM yupo, hapana hawezi kuchukua. Hatoboi brother.
Haya sawa bwana. Niko bado na mashabiki wengine hapa. Bwana, mambo ni aje?
Shwari shwari.
Safi.
Namshukuru Mungu.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Miki Andrea Jafet.
Ya Miki, tuambie wewe ni shabiki wa chama gani?
Dar es Salaam Yanga Africa.
Ya mashabiki wa Yanga, sio?
Ndio sana sana sana.
Ni msimu wa 5 Yanga amechukua ubingwa, lakini kuna namna wapinzani wenu wa karibu kwa msimu huu ameonyesha ushindani mkubwa sana. Mechi zote mbili hamkupata matokeo ya alama tatu. Kuna kitu gani ambacho kimewakumbusha ingali msimu huu mmekuwa mabingwa?
Siku zote blaza mkubwa ni mkubwa. Na siku zote mtoto anarana na vitu anavyovijua yeye, lakini mkubwa ni mkubwa. Na bado Yanga tunachukua ubingwa ikiwezekana hata mara 10 zaidi.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya kusema ya kwamba Yanga anaweza kashinda mataji kwa mara 10 mfululizo?
Ni uongozi kwanza ambao uko vizuri sana, ambao uko imara sana.
Sawa. Kwa msimu huu kuna wachezaji wengi sana wa Yanga ambao wamefanya vizuri. Kwako wewe wachezaji watatu ambao wamefanya vizuri ni akina nani unaweza wataja hapa?
Sawa sawa kabisa. Tena nakushukuru kwa hilo. Wa kwanza ni Djigui Diarra. Mtu wa pili kabisa ni Duke Abuya, wa tatu ni Aaron Okero. Wako hapa.
Sawa, ndio wamefanya vizuri.
Vizuri sana hasa Diarra.
Haya.
Nakushukuru blaza.
Haya, asante. Mambo?
Safi mzima.
Safi, jina lako unaitwa nani?
Adija Hamisi kutokea Tabora.
Adija Hamisi, tuambie wewe ni shabiki wa chama gani?
Yanga. Chama CCM.
Sawa, kwa maana Yanga ndio chama lako. Kwa msimu huu mmeshinda kuwa mabingwa tena.
Yaani kama kawaida.
Una furaha kiasi gani?
Yaani furaha kama yote, yani hata sijielewi kwanza yani. Yaani nasikia raha hata sielewi jamani, yani raha. Nampenda sana Diarra, nampenda Lokelo, Pacome, naumia sana kwa kupata leo majeruhi.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa kile ambacho umetuambia, lakini
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.